Kadhalika katika jambo la msingi, miongoni mwa mambo ya msingi ya kumfanya mtu apate mwisho mwema katika hii dunia, an yuliha almar'u fi du'ai rabbih azza wa jalla, mtu kung'ang'ana na kushikilia katika kumuomba Mola wake aliyetukuka. Ikawa mtu anaomba usiku na mchana katika uhai wake, katika maisha yake, ana hofu. Anasema Ibn Abi Mulaika, adraktu 30 min sahabati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kulluhum yakhafu an-nifaq ala nafsihi, nimewadiriki 30 katika masahaba wa Mtume, kila mmoja anaiogopea nafsi yake katika unafiki, anaona yale aliyoyafanya bado hayajamsaidia kitu. Kinyume na sisi tuna matendo madogo tena ya riaa tena maovu, Allah katustiri nayo, lakini bado mtu anajiona yeye ni mzuri mbele ya Mola wake na hana hofu kwa yale ambayo yuko nayo katika dunia na siku atasimamishwa mbele ya Mola wake. Anasema nimewadiriki masahaba 30, kila mmoja katika wao akiuogopa unafiki katika nafsi yake. Qulub al-abrar mualliqatun bihusni al-khatima bil khawatim yaquluna madha yukhtam lana, nyoyo za waja wema zilikuwa zimefungamana na mwisho, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo ya mja ni kule anakomalizia. Kafa katika hali gani? Alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Mnasara, alikuwa ni muwahid, alikuwa ni mushrik, alikuwa ni asi, alikuwa ni tai. Lazima mtu aogope katika nafsi yake atamalizia vipi katika huu uhai, na haya yatamfanya mtu ajielekeze kwa Allah azza wa jalla na awe na intibah, kuzinduka kwamba hii dunia ni sehemu ya mapito, na awe anajielekeza kwa Mola wake asubuhi na jioni katika kuyafanya yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, na awe anakaa na kuhisabu nafsi yake juu ya maovu na machafu ya siri ambayo Allah kamsitiri kabla ya kufa kwake, na yatakikana atubie kabla kuondoka kwake katika hii dunia. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo.